Leo kuna siri nzito zimefichuka na hii inatoka kwa Mwijaku ambaye ameweza kufichua kwamba kuna watangazaji watatu ambao wote wanatoka katika media moja ya EFM, kutoka EFM na kwenda Wasafi. Hivi unamkumbuka Maulid Kitenge, yule mtangazaji ambaye alishuka na helikopta pale Wasafi, akiwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao alikuwa anategemewa sana kwenye michezo, lakini baadaye Kitenge akaaga Wasafi na kusema anawatakia maisha mema. Ukipita kwenye Instagram huwezi ukapishana na maneno ya kukera ya kwake Oscar Oscar. Sasa Oscar Oscar kupitia hichi alichoandika Mwijaku ni kwamba anatoka EFM na TVE alafu anatimba Usafini, yani Wasafi FM kwa ajili ya kuanza kazi rasmi soon as possible. Sasa Mwijaku amefichua hizi siri na kusema Mwambino ameamua kuwapa maisha kaka zake. Je, ni kweli hali zao zilikuwa ngumu? All the best kwenye familia yenu mpya. Niko juu ya mshindani wenu wakubwa. Yani alichomaanisha hapa Mwijaku anasema kwamba yeye yuko juu ya EFM pamoja na Wasafi kwa sababu yeye yupo Clouds na yeye atakuwa akishindana na wao. So ameamua kama kutangaza vita fulani hivi, na akasema all the best kaka zangu, ila kwa Mwambino mtaokota na niwahakikishie nyie mtakuwa machawa bora sana kwake soon. Yani akimaanisha kwamba maisha kule Wasafi yatakuwa mazuri sana tofauti na EFM. Sasa inaonyesha kwamba je, EFM ulikuwa na maisha ambayo sio mazuri sana? Utaniambia kwenye comment section. Lakini kuna watu wameenda kucomment vingi sana kwa Mwijaku na wamenipa comment ambazo zimefanya niseme kumbe maisha yako hivi. Huyu anaitwa Innocent Togo akasema hivi, kama ni kweli basi kitakuwa ni kisasi cha Masanja. Lakini huyu Ntahindu akasema kwa hiyo kwa sasa kinachofanya sio kuitendea haki tasnia ya habari, bali kilichobaki ni kuonyeshana nani ana pesa anayeweza kununua wafanyakazi wenzake. Sasa hapo sio kama umalaya sasa, maana kama Mauli si aliondoka kaenda Wasafi akapelekwa, namzungumzia Maulidi hapa, akapelekwa kwa mbwembwe kubwa, lakini mwishowe kaondoka. Sasa kilichomrudisha nini kama sio tabia za kimalaya malaya? Jamani wa Tanzania. Huyu anaitwa Daudi Wakota akasema tatizo huna kifua. Mwijaku akasema mwenyewe leo wamenambia wanaenda kumtoa chawa. Pazito. Huyu akasema hivi, ukute hata hizo redio zina mamluki wanatumwa, nendeni mkaangalie management nzima wanafanyaje kazi. Sawa. Huyu akasema kwa umri wa Kitenge angekaa akatulia tu sehemu moja na kuangalia mafao yake yanaendaje. Hata ukuu wa wilaya aambulii hata wengine, hata kama walivyoambulia hao wengine. Sawa. Huyu akasema Kitenge anahangaishwa, EFM imekufa kama wameondoka hao, wanaitwa Alex Ede. Sawa. Huyo Irene akasema hivi, Majizo na Dai wanakomoa wasikilizaji. Tatizo lilianza kwenye Sunday worship. Dai akawaleta wasio na masikio, ndipo alipoamua kumkomoa Majizo. Baba G. Baba GG. Mimi alinikera ulipomchukua B12 wangu kutoka XXL tu, na ulipotoka wasikilizaji wengi wa kipindi cha mchana. Hii inaitwa malipo hapa hapa my guy, maana ulipomtoa Lilian na Masanja, umemchanganya kishenzi na simu. Huyu anaitwa Zainani nani, naye akasema hivi, kama ni kweli basi watangazaji wachanga watasubiri sana kwenye tasnia. Sawa. Maufox akasema CMG na EFM zina watangazaji wazuri, lakini toka Mwambino awashe zingine zote zimezimwa. Baraka za Mungu hizo. Mwambino anasaidiana na watu sana japo wanamtukana. Kwa hiyo mwache aitwange, akimaliza atawapepeta. Wewe sasa hivi kafanya mpaka baba yake Chale Chale kamtua mswaki. Wanaenda gym. Aisee, mambo haya bana. I hope ni moja kati ya watu ambao unaenjoy sana Sanuka. Namaliza na hii God bless underscore Mwanja aliyosema nilijua lazima itakuwa hivi, na hapa ndipo ambapo EFM ataacha kushindana, maana kwa Kitenge anavyomjua kachukua mzigo mkubwa sana hapo. Kitenge Afanyagi ujinga hapo, bado damchovu, mzee wa makofi hapa, chezea chuga jamani na mambo mengi, muda ni mchache. I hope you will enjoy na nitarudi hapa kwa ajili yako next time. Sisi wepesi, bye bye.